Vigelegele. Shangilie, shangilie, shangilie. Washangilie namna ile. Wapigieni makofi mengi na vigelegele watoto wetu wa Pre-Unit mwaka 2022. Washangilieni tena, wanakuja kwa mkurugenzi. Namna ile. Baadaye wanakuja wanasheki vile, alafu wanakuja kwa mwalimu wao. Sasa mje kwa mwalimu. Safi namna hiyo. Ashangilie kwa makofi mengi na vigelegele. Wanafika pale. Yeah. Hawa ni watoto wetu wanaojiandaa kuingia darasa la kwanza 2023. Sijasikia nderemo, vifijo na vigelegele tena. Wacheze mpaka wimbo wao uishe. Washangilieni, shangilie, shangilia namna ile. Hapo sasa kwa watoto wazuri waliopendeza, watieni moyo kwa kuwashangilia kwa makofi na vigelegele. Yeah. Namna ile.
Mungu wetu na Baba yetu, asante maana wewe ni mtakatifu. Asante kwa wakati huu mwema umetuwezesha kufika mahali hapa. Tubariki tunapoanza na tunapomaliza. Wabariki walimu, watoto na wazazi pia. Tunaomba hayo kwa njia ya Kristo Bwana wetu. Amina.
Washangilieni, piga picha, apige ha up ah ha. Wewe shangilia watoto wa ANUDAYCARE namna ile. Shangilia, shangilia. Mambo mazuri yanapatikana huku. Sisikii nderemo, vifijo na vigelegele. Mmechelewa wapi kuwaleta watoto wenu hapa? Namna hiyo. Yo. Yo. Mama. Jamani raha. Jamani majirani mko wapi? Mjamwona mambo huku ANUDAYCARE. We. Ruksa kuwatunza watoto hawa. Namna hiyo. Shangilia kwa makofi na vigelegele. Vitoto viko vizuri, darasani wako vizuri, jukwani wako vizuri, wako talented namna hiyo. Shake your body. Shake. Namna hiyo. Ruksa kuwatunza watoto wale namna ile. Wewe. Shangilia kwa makofi na vigelegele. Hey, shangilie. Hawa ni watoto wa ANUDAYCARE. Hapo. Hapo sasa. Wewe. Wapi pana Paulo wewe? Jamani, jamani, raha ndani ya ANUDAYCARE. Mwalimu wao sasa Mr. Diki namna hiyo. Shangilia kwa makofi na vigelegele. Piga makofi na vigelegele kwa mwalimu huyu wa vipaji namna ile. Anawaambia kula.
Of a big moon in kindergarten. And are they prepared, everyone? Yes, we are ready to be in grade 1. Thank you, our consciousness, Mom, Dad, Sister, Brother, is consolers and care.
Thank you for working hard and for always being there. Thank you to all our grandma, grandpa, uncle, auntie, and brothers when are supporting and standing after us to look every day.
Wow! Makofi mengi.
Thank you to all.
Wageni waalikwa wote, wazazi, walezi, wafanyakazi wa kituo hiki, wanafunzi wote, Bwana Yesu asifiwe. Napenda kuchukua fursa hii kumshukuru Mungu kwa wema na fadhili zake zisizokoma. Historia ya kituo kilianza rasmi Mei 22 kikiwa na watoto watano, wa kike watatu, wa kiume wawili. Lakini hadi sasa kituo kina watoto 35, wa kike 22, wa kiume 13.
Piga makofi mengi na vigelegele.
Tunamshukuru Mungu kwa idadi hiyo, kwani tulianza kituo wakati ambao sio mzuri, shule zote zilikuwa zimeshafungua akiwa katikati, lakini kituo kilipoanza tulipata watoto ambao ni moja kwa moja kutoka nyumbani. Wafanyakazi waanzilishi wa kituo hiki ni Mama Madonna, Mama Stambuli, Mwalimu Nosimu, mhudumu wa watoto Ruti, Mwalimu Ombeni, mhudumu wa watoto Amani na wengine. Hao ndio tulianza nao kutoka day one, ingawa sasa hivi tuna wengine. Kwa kituo kwa sasa kina wafanyakazi 10, wa kiume wawili na wa kike 8, yani wakiwemo pamoja na walimu. Taaluma, tumeendesha vipindi vya masomo na michezo kama mtaala wa awali unavyotaka, na tumekuwa na vitabu, picha mbalimbali, midoli ya kuchezea watoto, vigari na bembea kwa ajili ya watoto wadogo. Hivyo vitu vinafanya watoto wapende kuja shuleni kwa sababu kila wanapokuja wanakutana na vitu vya kuchezea pamoja na mafundisho mengine. Tarajio, kituo kinatarajia kupokea watoto zaidi kwa mwaka 2023, kwani kuna wazazi tayari wameshachukua fomu na kuahidi kutuletea watoto wao. Pia tunapokea watoto wadogo kama daycare. Kuna wengine wadogo sana, kwa mfano mzazi akikosa msichana wa kazi nyumbani, hii ndio kazi ya vituo kama hivi. Kwa hiyo tunakaribisha sana wazazi wenye watoto wadogo. Ukiona msichana anakusumbua, basi tuletee mahali hapa, tunakaa nao vizuri. Mapumziko, watoto hupata muda wa mapumziko kwa ajili ya kulala, na tuna vyumba vingi vya madarasa. Kwa wale ambao watapata nafasi ya kutembelea humu ndani, karibuni. Hili jengo lina vyumba 11, lina vyoo 3 vya ndani na vyoo 7 vya nje. Kwa hiyo ni kituo ambacho kinajitosheleza kwa vitu vingi, ingawa mwanzo tu tumebakiwa na vyumba vingi, lakini matarajio yetu kwamba ikimpendeza Mungu mwaka ujao basi vyumba vingi vitatumika kwa ajili ya matumizi mbalimbali ya watoto. Pia tuna mapumziko ambayo watoto wanalala. Tuna chumba ambacho kina magodoro, mablanketi, mashuka kwa ajili ya watoto kupumzika pale wanapochoka. Ndio maana mnaona kuna watoto wengine wadogo akikaa akisinzia, basi akibembelezwa, akilala tunaenda kumlaza, akiamka tunaendelea na ratiba. Lakini wengine wote inapofika saa 7:30 wanalala hadi saa 9 ambao ni muda wa kuondoka kwenda nyumbani. Watoto wanapata milo miwili hapa shuleni. Siku ya Jumatatu tunaanza na uji wa lishe asubuhi, mchana ni pilau, nyama na matunda. Siku ya Jumanne uji wa lishe asubuhi, mchana ni wali maharage na kabichi. Siku ya Jumatano chai ya maziwa, sausage na mkate wa Blue Band, mchana viazi, nyama rosti na matunda. Siku ya Alhamisi uji wa lishe, mchana ugali na maharage. Siku ya Ijumaa uji wa lishe, mchana ni viazi, nyama rosti na matunda. Kwa hiyo ukiangalia kwa ujumla, milo yao inakuwa imekamilika na ni milo mizuri ambayo watoto wengi wanaipenda. Ukiangalia ugali katika ratiba ya shule yetu ni siku moja tu ambayo ni siku ya Alhamisi mchana.
Lakini siku zingine ni viazi, nyama, rosti, ni milo miwili kwa wiki, pilau mlo mmoja, wali mlo mmoja na ugali mlo mmoja. Kwa hiyo ukiangalia utakuta tayari milo yote mitano imekamilika. Mwisho, tunapenda kuwakaribisha watu wote wenye watoto wadogo kuanzia miaka 2 hata chini. Kuna mtoto hapa tulikuwa naye mdogo, mzazi alikosa mhudumu nyumbani, alituletea mtoto ndani ya siku 2, ikiwa mama alipokuwa anakuja kumchukua mtoto hamtaki tena mama. Kwa hiyo akawa anataka bibi ambaye ndo alikuwa anamlea muda wote, huyo hapo. Tunamshukuru sana naye mama pamoja na kutulipa ada yote, lakini akatoa pia zawadi kwa mlezi wa mtoto wake. Kwa kweli tunafanya kazi kwa upendo sana. Kwa hiyo na wengine wote tunawakaribisha. Kuna changamoto nyingi watoto kubaki nyumbani, ni afadhali akabaki kama hapa jamani, tuko wengi tunamhudumia mtoto. Kwa hiyo mwisho kabisa, niwatakie mapumziko mema wanafunzi wangu ya Krismasi na heri ya mwaka mpya 2023. Mbarikiwe sana.
Ya moyo. Ha. Shangilia namna ile. Wewe watoto waliojaliwa vipaji, sio wengine ni wale wanaopatikana ANUDAYCARE and Kindergarten. Cheza nitalia. Ruksa kuwatunza. I'm begging for you, oh my God. Hivyo ni vijizawadi kwa watoto wetu hawa. Hapo sasa watoto wamejaliwa kweli kweli vipaji. Hapo tena shangilia namna ile. Wewe piga kelele yake kwa mama yetu, anaendelea kuwatunza. Shangilia watoto wetu kwa makofi. Yes. Wewe shangilia namna hiyo. Cheza, cheza namna hiyo. Piga picha, piga picha, piga picha namna hiyo. Yeba. Jamani, mambo mazuri yanapatikana huku. Si kwingine ni ANUDAYCARE. Shangilia watoto wetu wa Pre-Unit mwaka 2022. Shangilia, shangilia, shangilia. Shangilia namna hiyo. Wewe jamani, raha. We, yeah, yes.
Nishukuru kwanza kwa mwaliko wako kuniita mimi hapa. Nilichokiona leo hii kimeniongezea wiki moja ya kuishi. Hongereni sana. Awali ya yote, kwanza nitoe pongezi kwa uongozi wa ANUDAYCARE and Kindergarten kwa maono ya kuanzisha kituo cha kulea watoto. Kama tulivyosikia, watoto wanalelewa hapa ni kuanzia miaka 2 mpaka 5, lakini pia hata kama hajafikia miaka 2 unaweza ukamleta hapa. Lakini pia nitoe pongezi kwa watoto wa pre-unit ambao wana timu leo wanaenda Primary au grade 1. Hongereni sana. Naomba niongee kitu kimoja wazazi. Dunia ya leo kuna mambo mengi yamebadilika. Siku hizi kuna mambo yanahusu ukatili wa watoto wa kijinsia, yaani ukatili wa kijinsia. Si watoto wa kike wala si watoto wa kiume. Sisi wote ni mashahidi, kama hatujaona tumesikia, lakini wengi wetu tumeona, na kama hatujaona kama alivyosema, wengi wetu tumesikia kwenye vyombo vya habari kuhusu ukatili wa watoto, hasa ukatili wa kijinsia, watoto wa kiume na wa kike. Hivyo basi pia tumeona hata kupata waziri mwenye dhamana anaongelea swala la ukatili wa kijinsia kwa watoto hasa manyumbani. Lakini lengo letu ni nini kama si wazazi? Tunahitaji kutumia muda mwingi hasa kuwalinda hawa watoto. Tunahitaji tuwe makini katika ulinzi wa watoto wetu hasa wanapokuwa nyumbani. Na ulinzi huu tunafanyaje sasa? Tunaweza kulinda watoto hasa kwa kuwaleta katika vituo kama hiki hapo kilichoanzishwa na Mama Anusiata Ngonyani. Hili ni eneo sahihi la kuwalinda watoto wetu, kwani huko nyumbani ambako wanabaki hatujui whether ni jirani au ni ndugu ambaye tunaishi naye au dada wa kazi au kaka wa kazi, anaweza kumfanyia vitu ambavyo si sahihi hasa kwa watoto wetu. Hivyo basi tujitahidi kuwaleta watoto katika vituo vya namna hii ambavyo vinalea watoto, na tunajua hapa kuna wafanyakazi wengi, kuna uongozi mzuri, hivyo watoto watakuwa salama kabisa. Sisi tunakuwa na shughuli nyingi sana, shughuli za kiuchumi, tunasafiri kwa ajili ya kuandalia familia zetu mahitaji. Wakati tuko kwenye hii shughuli, tuhakikishe basi tunatumia hii nafasi ya kuwaleta watoto hapa ili wawe salama, waondokane au waepushwe na matukio ambayo ni ya ukatili wa kijinsia. Wazazi na waombeni, tutumie nafasi hii basi kuwaleta watoto katika hiki kituo cha kulea watoto, lakini sio tu kulea watoto, hapa pia wanahusisha mambo ya kitaaluma, na ndio maana leo tupo hapa. Watoto wetu hapa leo wana graduate, wanaenda grade 1 next year, wamepata taaluma nzuri. Mimi na wewe ni mashahidi, tumeona walichokuwa wanakifanya hapa, wametuonyesha poem yao, wameongea Kiingereza vizuri. Alafu kitu kingine ambacho mimi nashangaa, nijua watoto hao hawajui Kiingereza, kumbe hawajui Kiswahili vizuri, ila Kiingereza wanajua vizuri. Kama mlikuwa mko makini, nimeona hapa MC anaambia rudini mkakae, wanamwangalia usoni, lakini aliposema go and sit down, wote wamegeuka wameenda kukaa.
Yes.
Hii inamaanisha nini? Inamaanisha kwamba taaluma ambayo inatolewa hapa ni nzuri.
Makofi mengi na vigelegele kwa watoto.
Si ndivyo jamani? Si wazazi, nyie wazazi ambao mna watoto hapa, tunaomba mkawe ambassador, mkawe mabalozi wa hii taasisi yetu, kwamba pengine labda una mtoto wako ni huyu mmoja, kwa mfano ana graduate leo, kwa hiyo hutakuwa na mwingine, lakini nyumbani kule kuna majirani, kuna mtoto wa dadako, kuna mtoto si wa shangazi, kuna mtoto wa mjomba, kuna mtoto wa jirani. Basi tuombe wazazi mtumie nafasi kuwashawishi watuletee watoto hapa.
Yeah. Hapo sasa. Up, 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 up. Jamani, kuishi na watoto, kucheza na watoto raha kweli kweli. Mama, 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 watoto hawa ni hatari. Kitu wanavyopenda, wanavyocheza. Shangilia kwa makofi mengi na vigelegele. Wafurahieni watoto wetu, watieni moyo kwa Piga makofi mengi na vigelegele kwa Ian. Nimesema kushangilia bure. Ehe, huyo naye ni simu lake. Wewe. Cheki Avidan. Wewe Avidan, cheza. Wewe. Wewe. Mshangilieni Avidan kwa makofi. Huyo ustazi. Amari amekuja na vazi la kiustazi namna ile. Kaka. Wewe. Hapa huyu soja mama. Pigeni Kristiani makofi na vile. Kwa miaka kadhaa ijayo. Anakuja Ian, mwangalieni Ian, mpigeni Ian makofi na vigelegele. Wewe, wewe, vazi la Ian na vazi lake zuri. Na toa Anude, wewe. Ruby ndani ya sports attire, Simba ndani wa Simba. Yanga naye abaki nyuma. Joeli wa Yanga naye anaingia. Hey, watani wa Jegele. Huyo ni mjukuu wa mkurugenzi. Cheki sasa pozi lake. Sasa huyu ni Spider-Man. Gabriel namna hiyo na vazi lake la Spider. Ma Spider-Man yao ni kweli. Wewe Patson, angalia Patson. Patson ile pozi la kutembelea umetoa wapi? Mama. Kwa makofi na vigelegele Patson. Pika na pozi la namna hiyo. Hawa ni wanafunzi wa middle class. Elishama and Dorini. Mtoto wa Madam Rosi wanakuja pale, wanaenda shule hapo, wanakwenda Anu Day Care. Moyo la Kimasai. Hiyo ni Yero Takenya. Wiseman na vazi lake la kimema yenyewe ile sasa. Hapo sasa namna hiyo. Shangilieni hiyo kwa makofi mengi na vigelegele. Hiyo ni tracksuit sasa, mtoto amekuja siku ya sport. Amevaa vile. Watoto wetu wa baby class wanajitambua, wako na mwalimu wao. Cheki mapozi yao sasa. Napenda. Shangilieni kwa makofi na vigelegele. Haya ni mafashonisti wetu wa leo. Angalia picha, tabasamu. Cheza sasa. Yero Takenya na kuona. Shangilia kwa magelegele. Anaikata tena, kata vipande. Washangilieni sasa, wanashika wasaidie.
Najisikia furaha.
Ya pre-unit. Kwa kweli watoto wamefurahi na wazazi pia tumefurahi kukusanyika katika sherehe hii. Na waalika wazazi ambao bado hawajawaleta watoto katika shule ya ANUDAYCARE na wakaribisha sana.
Jina langu naitwa Grace Mena Siaule, ni mzazi wa watoto wa Ivan na Ian na Naomi. Leo kwa kuna graduation ya pre-unit. Nimefurahi maana tumeenjoy, wameperform vizuri watoto, wako very expressed, ina maana wanachofundishwa wana mark vizuri. Kwa hiyo nimeenjoy kwa kweli, walimu wako vizuri. Kwa hiyo wazazi wengine wote wale walete watoto wao hapa, shule iko vizuri kama unavyoona.
Naitwa Tumsifu Mwankotwa, ni mzazi wa Joeli Benjamin Sanga. Tunamshukuru Mungu, leo kulikuwa na tukio la kugraduate watoto wetu. Tulikuwa na sherehe hapa shuleni kwao One Day Care. Tunashukuru walimu kwa malezi bora ya watoto wetu. Mungu awabariki kwa walipofikia kuwalea watoto wetu. Mungu awazidishie, na wengine waliopo tunaamini wataendelea kuwalea kama walivyowalea watoto wetu. Asante.
Teresia Nyoni ni mzazi wa Tresha Liaga. Kwa kweli nimejisikia vizuri, Tunamshukuru Mungu kwa siku ya leo ya mahafali. Tunamwombea tu Mama Ngonyani aendelee kuwalea vyema watoto. Tunampa pongezi na hongera.
Asante. Mimi naitwa Lusekelo George, ni mzazi hapa na vijana wawili, mmoja amegraduate leo, mwingine ndo huyo hapa ameanza. Siku leo imekuwa nzuri, hatukutegemea, lakini tunashukuru Mungu, mambo yameenda vizuri, na hata kabla hatujafika siku ya leo pia shughuli zote tumefurahia, kuanzia malezi ya watoto, elimu, usafiri, kila kitu kwa ujumla. Kwa hiyo imekuwa siku njema sana kwetu leo. Mapumziko yanaanza vizuri. Kesho tukamsherekee Nyerere. Asante.
ANUDAYCARE, nashukuru sana Mungu leo tumesherekea vizuri. Mungu atusaidie sana. Tunaomba wazazi mlete watoto wenu hapa.
Naitwa Mwalimu Anusiata Ngonyani. Leo tarehe 8 mwezi wa 12 tulikuwa na sherehe fupi ya kuwaaga watoto wetu kwenye kituo chetu ambacho kinaitwa Anu Daycare and Kindergarten. Hicho ni kituo cha kulelea watoto wadogo wa kuanzia miaka 2 hadi miaka 4, wakati mwingine labda mpaka 5, ndo kituo hicho kinalea. Kwa hiyo tulikuwa tunawaaga kwa sababu tumekaa nao hapa, sasa hivi wanaelekea kwenye elimu ya shule ya msingi. Tumewaandaa vizuri, tukaona ni vizuri tukaagana na watoto wetu. Kwa hiyo tukaalika wazazi wote wenye watoto kwenye kituo hiki, tumefanya nao sherehe, tumekula wote, tumekunywa wote, tumecheza na watoto wamefurahi kwa kweli. Kwa hiyo niseme tu kwamba ninawakaribisha wazazi wenye watoto wenye umri huo kuanzia miaka 2 hadi 5 watuletee mahali hapa, hata saa nyingine chini ya umri huo, madamu mtoto akiwa anatembea na ana uwezo labda kuongea, na wakati mwingine hata asipokuwa na uwezo wa kuongea, ila kama mzazi labda ampata changamoto ya mama wa kazi au mdada wa kazi, akituletea sisi tunamlea vizuri basi. Na tunafanya hivyo kwa sababu wanapotaka kwenda kwenye shughuli za uzalishaji mali, baba na mama wasikumbuke sana mtoto wetu nyumbani labda anafanyiwa vibaya au sijui dada atakuwa amemfanyaje. Kumbe wakituletea watoto wale sisi, kwa sababu mimi binafsi ni mstaafu, umri wangu sasa hivi, kwa hiyo ni mtu ambaye nimeona ni vizuri nikae kucheza na vijukuu tu. Kwa hiyo ni taaluma yangu walimu, lakini kama mama pia kama bibi, kwa hiyo ni vizuri nikiendelea kukaa na watoto wadogo.
Na muda ulioanza mpaka leo watoto jinsi walivyoonyesha, kiukweli ni kama wameanza miaka 10 iliyopita. Hebu tupe siri ya mafanikio kidogo.
Niseme tu kwamba kituo kimeanza hivi karibuni, ni kama tuna miezi 4 tu ya kazi, lakini kwa sababu ya uzoefu wa hiyo kazi ya walimu ambayo nimeifanya kwa kipindi si chini ya miaka 31, ninajua mahitaji ya watoto. Kwa hiyo hata walimu niliowatafuta ni walimu ambao najua huyu ni mzoefu kwa kuwafundisha na kuwalea watoto wa rika gani. Ndio maana tuna watoto wa baby class, tuna watoto wa middle class, tuna watoto wa pre. Kwa hiyo walimu nao ni mwatrain hivyo, na mimi mwenyewe kila siku niko asubuhi mpaka watoto wanapoondoka. Kwa hiyo naambia mfanyie hivi mtoto, mfanyie hivi mtoto, mfanyie hivi mtoto. Kwa hiyo hata vile kwenye mambo ya taaluma kama ulivyosema ni kwamba tuna mtaala kabisa. Kabla tujafungua kituo tulienda kwa watu wa ustawi wa jamii wakanipa kabisa wizara inataka nini kwa mtoto. Kwa hiyo tunayo mtaala huo, kwa hiyo tukawa tunafuata. Ndio maana watoto wanaweza kuongea vizuri, kucheza vizuri, kuandika vizuri na kuhesabu vizuri.